Na naibu wake Rigathi Gachagua wanatarajiwa kuanza ziara ya siku 3 katika kaunti ya Meru. Kwa sasa rais anatarajiwa kufungua rasmi kiwanda cha kuhifadhi viazi katika eneo la Timau, ambapo rais anatarajiwa kuandamana na waziri wa viwanda na maendeleo ya biashara ndogo ndogo. Wengine wanaotarajiwa kufika katika ziara ya leo ni pamoja na katibu mkuu wa MSMEs Susan Mang'eni, Mwenyekiti James Murea na mkurugenzi Henry Rithaa. John Java Kiania anatangamana na wakazi eneo hilo kupata kufahamu mengi kuhusiana na mradi huo.
Shukran tena sana na kupata kwa njia iliyo safi kabisa. Hapa nimekita kambi katika eneo la Timau katika kiwanda cha kuhifadhi viazi katika eneo bunge la Buuri, na kikubwa ni kwamba wakati wowote kuanzia sasa Rais William Samoei Ruto akiandamana pia na naibu wake wanatarajiwa kuwasili hapa katika ziara mojawapo tu ya maendeleo, na kikubwa niweze kuzungumza pia na wakazi katika eneo hili, kuweza kuzungumza nao kuhusiana pia na miradi ambayo anakuja kuzindua katika eneo hili. Labda unaweza tuelezea labda jina yako kamili na utuelezee labda ziara ya rais katika eneo hili labda mnaichukulia vipi na mradi huu wa viazi utawafaidi vipi? Kwanza anza na jina yako.
Kwa majina naitwa Lucy Kagendo kutoka Buuri County, Buuri Sub County, Timau. Alafu tumekuja kufungua kiwanda ya viazi hapa Ngushishi. Sisi tunaona wakulima tutafaidika na hii kibanda, kwa maana sisi wakulima hatukuwa na mahali pa kupeleka viazi yetu. Saa hii tumepata mahali ya kuhifadhi viazi vyetu na tufaidike kama wakulima. Sasa tunashukuru Samuel Ruto akiwa na mkubwa wake yule mdogo. Tunasema ni asante kwa ile wamefikiria kukuja tukufungulia hii kibanda ili tukafaidike si kama wakulima. Hiyo ni tendo kubwa kwetu katika Buuri na tumeshukuru kwa maana hatukuwa na mradi kama huu, lakini wametuletea na wakulima watafaidika.
Asante sana kwa kuzungumza nasi. Labda mzee unaweza karibia tuweze kutuelezea labda ni changamoto gani mlikuwa mnapitia wakati mradi huu haukuwa labda unafanya kazi. Labda utaanza na jina yako, nitakushikia microphone usijali.
Asante sana. Kwa majina naitwa Julius Biti, mkaaji wa Timau, Buuri County. Hasa kuna mambo mazuri huu mradi umetuletea tukiwa wakulima wa Timau. Ya kwanza kabisa, hapa viazi ulimwa kwa wingi, na wakati bei zinashuka viazi vyetu vinaharibikia manyumbani. Huu mradi utakuwa wa faida kubwa kwetu kwa sababu tutakuwa tukihifadhi viazi vyetu wakati tunavuna viazi vikiwa kwa wingi. Viazi vitaweza kuongojea bei ipande vikiwa katika hii facility. Na hivyo huo ni umuhimu mkubwa sana kwa wakulima wa eneo hili. Ningetaka kuchukua nafasi hii kushukuru serikali kuu ikiongozwa na rais wetu Samuel Arap Ruto, na tena sana tunampongeza kwa heshima kubwa na taadhima kwa sababu ya kuja kuzindua huu mradi. Nafikiri tukiendelea hivyo tunaweza kuomba kitu kingine. Hii ni storage facility, na hatimaye tungeomba kukiwezekana rais aweze kutupatia na kuiweka iwe phase 2, iwe factory, tuwe tukiongeza nini inaitwa dhamana ya viazi vyetu.
Naam, asante sana. Labda nitazungumza na mtu wa mwisho kwa sababu ya muda aweze kutuelezea labda ziara ya Ruto ama Rais Ruto katika kaunti ya Meru na mradi huu labda utawafaidi vipi nyinyi kama wakulima wa eneo hili?
Asante sana.
Okay, mi naitwa Emma Wandia kutoka hapa Ngushishi, ni Buuri Sub County. Tunashukuru sana President wetu kwa huu mradi. Tunajua tumepata mahali pa kuweka viazi, vijana wetu wamepata kazi, na pia tunamshukuru kwa ile fertilizer ambayo anatusaidia nayo, itawezesha wakulima kulima zaidi, sababu tulikuwa tumeshindwa kulima sababu ya bei ya fertilizer, lakini sasa kwa sababu imepungua na tumepata store. Tulikuwa na shida sana, mtu mkulima analima hana mahali pa kuweka, wezi wanavamia, Wanyama wengine wanavamia mahali mtu ameweka, lakini sasa tukiwa na store tumebahatika vizuri. Tunashukuru sana.
Asante sana kwa kuzungumza na 47. Na kikubwa hapa ni kwamba ziara ya William Samoei Ruto katika kaunti hii ya Meru inaleta faida kubwa tu kwa wakazi, kwa sababu maendeleo ambayo inakusudiwa kuzinduliwa katika eneo hili inaleta tija pia kwa wakazi na kuleta yule mwamko mpya katika sura ya kaunti ya Meru, ambapo kumekuwa pia na hatihati hapa kuhusiana pia na maendeleo hapa na pale, lakini kikubwa ni kwamba wakati wowote rais atakuwa anazuru na ama kufika katika eneo hili kuweza kuzindua rasmi mradi huu wa kuhifadhi viazi katika kaunti hii ya Meru. Sina la ziada, jina langu ni John Java Kiania, tarejesha kwako kwa mengi zaidi.
Asante sana John Java Kiania. Mtazamaji, taarifa hiyo bila shaka tunazidi kuitupia jicho, utakuwa unaipokea kadri itakavyokuwa inatukia. Na kongamano la